Marekani imeanza kuleta visingizio kwa nchi ya Uturuki na kupitia rais wake Joe Biden ameieleza Uturuki kwamba ili aweze kuipatia silaha kama vile ndege za kivita, Uturuki inapaswa kuisaidia Marekani katika kupanua NATO ikiwa nchi hiyo itataka kununua ndege hizo za kivita kutoka Marekani. Akizungumza na rais aliyechaguliwa tena Recep Tayyip Erdogan, kamanda mkuu wa Marekani wa Joe Biden alionekana kuunganisha msaada wa Uturuki kwa ajili ya upanuzi wa NATO na uwezo wake wa kununua ndege za kivita za Marekani za F-16. Uturuki imeripotiwa kuwa inatazamia kununua ndege za F-16 zenye thamani ya dola bilioni 20 pamoja na vifaa vingi vya kuboresha meli zake zilizopo za kivita. Hata hivyo, hatua ya Erdogan kukataa kuiruhusu Uswidi kujiunga na NATO kwa kiasi fulani kutokana na masuala yanayohusiana na maandamano ya uchomaji wa Qur'an nchini humo umewakasirisha wabunge wa Marekani ambao wamechukua hatua ya kuzuia mauzo ya silaha nchini humo kutokana na kura ya turufu ya Uturuki dhidi ya Skandinavia, jimbo ambalo wakati serikali ya Marekani inaripotiwa kukataa mpango wa Quid Pro kulingana na ripoti ya Reuters. Rais Joe Biden sasa amemwambia Erdogan wakati wa simu Jumapili kwamba ikiwa anataka ndege za F-16 zaidi airuhusu Uswidi jiunge na NATO. Bado anataka kufanya kazi kwa kutumia ndege za F-16, Biden amesema, akielezea wito huo ambao ulikuwa wa kumpongeza Erdogan kwa kuchaguliwa tena. Nilimwambia tunataka makubaliano na Sweden, kwa hivyo tufanye hivyo na kwa hivyo tutawasiliana tena, aliongeza. Chombo hicho pia kinaripoti kwamba mauzo ya awamu ya sasa yaliyoboreshwa ya ndege za F-16 kwa Uturuki yaliidhinishwa na Marekani siku chache tu baada ya kuidhinisha ombi la Ufini na Uswidi kujiunga na NATO. Hata hivyo, siku ambapo Ufini ilijiunga na NATO ndipo ambapo Marekani ilikubaliana na nchi ya Uturuki kwamba itaiuzia ndege za F-16 ambazo Uturuki inazihitaji. Hata hivyo, Marekani inaiona Uturuki kama nchi ambayo ni msaliti wa NATO. Nchi hiyo haijihusishi moja kwa moja na vita huko nchini Ukraine kama yafanyavyo mataifa mengine katika muungano huo wa Atlantiki wa NATO, ambapo sasa wanaiona kama ni kizuizi cha kutanuka kwa NATO. Uturuki ilizuia baadhi ya mataifa kujiunga na NATO kama vile Sweden na Finland, lakini wakati huu Sweden ndio ambayo imekaliwa kidete pamoja na Hungary nayo ikiikalia kidete nchi hiyo kutokana na kuhifadhi magaidi kama ambavyo Uturuki ilieleza. Hata hivyo, nchi ya Uturuki ambayo wakati fulani hasa katika kipindi cha uchaguzi kikikaribia katika kampeni zake, Recep Tayyip Erdogan alisema kwamba mataifa ya magharibi yamekuwa yakiitenga nchi hiyo katika kufanya baadhi ya shughuli zao katika muungano wao wa NATO, lakini anaamini nchi hiyo itapata washirika wapya na zaidi wanatajwa ni kundi la BRICS ambalo moja kati ya nchi washirika wake Urusi yumo katika muungano huo. Urusi katika vita huko nchini Ukraine imehusika moja kwa moja hasa katika kutatua mzozo huo. Mara kadhaa imejihusisha na kutatua mzozo wa chakula duniani baada ya kuruhusu mkataba wa Black Sea kwa maana ya Bahari Nyeusi, ambapo meli za vyakula kutoka Ukraine ziliweza kuruhusiwa na Urusi kutokana na jitihada zilizofanywa na Rais Recep Tayyip Erdogan akishirikiana na viongozi wa Umoja wa Mataifa, ambapo vyakula viliweza kusafirishwa kupitia meli katika Bahari Nyeusi kuelekezwa katika mataifa yenye uhitaji duniani. Na hivyo ndivyo namna ambavyo Uturuki imeshiriki katika vita hivyo vya Ukraine, ingawa ilisema haitoweza kutuma silaha kama yafanyavyo mataifa ya Magharibi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.